Shetani alikuwa amefanikiwa kuwafanya wa mataifa kuwa wapagani. Sasa alikuwa amepata mafanikio makubwa kwa kuigeuza pia Israeli kufuata misingi ya dini ya kipagani. Watu walikuwa wabunifu na wajuzi katika kutenda dhambi kama ambapo tunaona katika nyakati zetu. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati ambapo mfumo mzima huu wote usingeweza kufaa tena kumsogeza mwanadamu kwa Mungu, bali ulipaswa ufagiliwe wote. Tupo katika nyakati za mwisho na muda si mrefu Yesu Kristo atakuja. Tunapaswa tuinue vichwa vyetu, tuwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo. Leo tutakwenda kuendelea na sura ya tatu ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, na sura ya tatu ina kichwa kinachosema ukamilifu wa wakati. Na kabla hatujaona nini ambacho kilikuwa kinaendelea duniani wakati ukamilifu wa Mwokozi kuzaliwa hapa duniani ulipofika, basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wema wako, tunashukuru kwa ulinzi wako, tunashukuru kwa nafasi hii uliyotupatia. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ukawe pamoja nasi, katuongoze, katutangulie, ukweli wako kaweze kututakasa katika jina la Yesu, amina. Katika sura hii ya tatu ya ukamilifu wa wakati kuna mambo mengi ambayo yanaendana na yale ambayo yatatokea wakati Yesu atakapokaribia kuja mara ya pili. Yaani ufanano kati ya wakati Yesu anazaliwa na vile ambavyo taifa la Wayahudi lilivyokuwa na dunia ilivyokuwa kwa ujumla inafanana na vile ambavyo wakati Yesu atakapokuja au wakati wa kuja kwake mara ya pili dunia itakavyokuwa na kanisa litakavyokuwa kwa ujumla wake. Na kwa kuanza tutakwenda kuangalia kile ambacho wanadamu walikuwa wanafikiria dhidi ya kile ambacho Mungu alikuwa akikifikiria. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 33 aya ya kwanza inasema, kuja kwa Yesu kulitabiriwa tangu Edeni. Kwa mara ya kwanza Adam na Hawa walipoisikia ahadi walitarajia ukamilishwaji wake wa haraka. Kwa furaha walimpokea mzao wao wa kwanza wakitumaini kuwa angekuwa ndiye mkombozi. Walioipokea ahadi kwa mara ya kwanza wote walikufa pasipo kuiona. Tangia siku za Henoko ahadi ilirudiwa kupitia wazee na manabii, ikiweka hai tumaini la ujio wake, lakini hakuja. Karne baada ya karne zilipita, sauti ya manabii ikakoma, na wengi walikuwa tayari kusema siku hizo zimekawia na maono hayatimizwi. Ezekieli 12 aya ya 22. Tumejifunza hapa kwamba ahadi hii ya ujio wa Yesu Kristo ilikuwa imetabiriwa kwa muda mrefu tangu katika bustani ya Edeni, na tumejifunza pia kwamba wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, jinsi ambavyo walitamani utimizwaji wa ahadi hii na wakatarajia kwamba ahadi hii ingetimizwa mapema, lakini kizazi chao kilipita na muda mrefu sana ulipita hadi ukafikia wakati watu wa huu ulimwengu na hata watu wa Mungu wakadiriki kusema siku zinakawia na maono yamekoma na kile ambacho kilikuwa kimeahidiwa hakitimii. Wanadamu wakawa wamekata tamaa. Haya ndiyo yalikuwa mawazo katika akili za wanadamu baada ya ahadi hii kukaa muda mrefu pasipo kutimia. Tunasoma katika ukurasa wa 32 aya ya kwanza kwamba lakini kama nyota nyingi zizungukavyo kila moja katika njia yake iliyoamriwa na Bwana, makusudi ya Mungu huwa hayana kuwahi wala hayana kukawia. Kupitia ishara za giza nene na tanuru lifukalo moshi, Mungu alidhihirisha utumwa wa Israeli katika Misri na alitamka kuwa wakati wao wa kukaa ugenini ungekuwa miaka 400. Baadaye alitamka watatoka na mali nyingi, Mwanzo 15:14. Dhidi ya neno hili nguvu yote ya kiburi ya utawala wa Farao ulipinga bila mafanikio. Ilikuwa siku ile ile iliyoteuliwa katika ahadi ya kiungu ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka katika nchi ya Misri. Kutoka 12:41.
Kwa hiyo katika baraza la mbinguni saa ya kuja kwa Kristo ilikuwa imedhamiriwa. Kwa hiyo mbingu zilikuwa zimepanga siku ambayo Yesu Kristo angekuja hapa duniani na kutimiza kile ambacho alikuwa amekiahidi tangu bustani ya Edeni. Na tunaambiwa kwamba wakati wanadamu wanaona kwamba mambo yanakawia kama ambavyo wanadamu wengi katika nyakati zetu wanavyosema kwamba Yesu tulisikia atakuja, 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 mbona haji? Mbingu hainaga swala la kukawia wala hainaga swala la kuwahi. Mbingu zinatimiza kila kusudi kulingana na wakati wake kama ambavyo imeamriwa. Na tumepewa mfano wa muda ambao Mungu alitamka wana wa Israeli wangekaa Misri, na saa ile ile ilipofika ambayo Mungu alikuwa amezungumza na Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo 15, wana wa Israeli walitoka. Ijapokuwa Farao na majeshi yake na nguvu zote alizokuwa nazo alifanya kazi kubwa ya kuhakikisha anazuia swala hili, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu makusudi ya Mungu yaliyoamriwa yalipaswa yatimie. Sasa tutakwenda kuangazia nyakati zilivyokuwa za hatari, maisha yalivyokuwa ya changamoto, mambo yalivyokuwa magumu, mambo yalivyokuwa mabaya wakati Yesu anazaliwa hapa duniani. Mambo yalivyokuwa mabaya wakati ukamilifu wa wakati wa Mwokozi kuzaliwa ulivyokuwa hapa duniani. Dunia ilikuwa kuwaje? Mambo yalikuwa vipi? Mambo yalikuwa yanaendaje? Ndiyo jambo utakalokwenda kuliangazia sasa. Jambo la kwanza ambalo lilikuwepo duniani au kitu ambacho dunia ilikuwa wakati ukamilifu wa wakati unafika, lugha iliyokuwa ikitumika ilikuwa ni moja. Dunia ilikuwa inazungumza karibia maeneo yote lugha moja, na tunajua kabisa changamoto ya dunia nzima kuzungumza lugha moja. Katika kitabu cha Mwanzo 11, kuzungumza lugha moja hakumaanishi tu usemi mmoja, lakini makusudi na malengo mamoja. Kwa hiyo dunia yote ni kana kwamba ilikuwa imeungana sasa inataka kuwa kitu kimoja. Tunasoma katika ukurasa wa 32 Tumaini la Vizazi Vyote aya ya pili nasema, mataifa yaliungana chini ya serikali moja. Lugha moja ilizungumzwa sana na kila mahali ilitambuliwa kama lugha ya mazungumzo. Kwa hiyo ulimwengu mzima, karibia ulimwengu mzima, karibia dunia nzima, lugha iliyotumika ni moja. Kwa hiyo wakati ukamilifu wa wakati ulipofika, wanadamu wote walikuwa wanazungumza, karibia wanadamu wote walikuwa wakizungumza lugha moja. Jambo jingine ambalo lilikuwa la hatari wakati ukamilifu wa wakati unafika, upagani ulikuwa ndio dini ya ulimwengu. Yaani kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba lugha moja haimaanishi tu kwamba watu wanazungumza kwa usemi mmoja, lakini pia inamaanisha hata makusudi yao pia yanafanana. Kwa hiyo upagani ulikuwa umekuwa dini ya ulimwengu wakati muda wa Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani ulipokuwa unafika. Tunasoma katika ukurasa wa 35 aya pili ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kupitia upagani kwa muda mrefu shetani alikuwa amewageuza watu kutoka kwa Mungu, lakini alipata ushindi wake mkuu kwa kupotosha imani ya Israeli. Kanuni ya kwamba mwanadamu anaweza kujiokoa mwenyewe kwa matendo yake mwenyewe ilikuwa msingi wa dini ya kipagani. Sasa ilikuwa kanuni ya dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo shetani alikuwa amefanikiwa kuwafanya wa mataifa kuwa wapagani. Sasa alikuwa amepata mafanikio makubwa kwa kuigeuza pia Israeli kufata misingi ya dini ya kipagani, kwamba mwanadamu kwa matendo yake mwenyewe anaweza akajipatia wokovu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi aliweza kuibadilisha hata dini ya Kiyahudi, dini ya wana wa Israeli kufanana na dini ya kipagani. Kwa hiyo karibia ulimwengu wote sasa ulikuwa ukimwabudu shetani kupitia dini yake mbovu ya kipagani. Anaendelea anasema katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 36 aya ya pili, watu ambao Mungu alikuwa amewaita kuwa nguzo na msingi wa ukweli walikuwa wamefanyika wawakilishi wa shetani. Walikuwa wakifanya kazi ambayo shetani alitamani waifanye, wakifanya kazi ya kuiwakilisha vibaya tabia ya Mungu na kuufanya ulimwengu mtazame kama dhalimu. Makuhani wale wale waliohudumu katika hekalu walikuwa wameshindwa kuona umuhimu wa huduma walioifanya. Walikuwa wameacha kuangalia zaidi ya ishara hadi kwa kitu kilichowakilishwa na ishara hizo.
Katika kuwasilisha matoleo ya dhabihu walikuwa kama waigizaji katika mchezo wa kuigiza. Maagizo ambayo Mungu mwenyewe aliyaweka yalifanywa njia ya kupofusha akili na kuufanya moyo kuwa mgumu. Mungu hangeweza kufanya zaidi kwa mwanadamu kupitia njia hizi, mfumo mzima lazima ungefagiliwa mbali. Kwa hiyo tunaona kwamba ule mfumo mzima ambao Mungu alikuwa ameuweka wa kuwasaidia wanadamu kuona ukuu na utukufu wake, sasa ulitumika kwa ajili ya kuwapofusha zaidi wanadamu. Na tunajifunza hapa kwamba makuhani pamoja na huduma zote walizokuwa wanazifanya ni kana kwamba walikuwa wanaigiza, kwa sababu jambo ambalo walikuwa wanalifanya walikuwa wameshindwa kuweza, lilikuwa limeshindwa kuweza kuwafanya waangalie zaidi ya hizo ishara na kuweza kumtumainia yule ambaye alikuwa anawakilishwa na ishara na huduma zote hizo. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati ambapo mfumo mzima huu wote usingeweza kufaa tena kumsogeza mwanadamu kwa Mungu, bali ulipaswa ufagiliwe wote. Kwa hiyo mfumo wote wa hekalu ulipaswa ufagiliwe kwa sababu usingeweza tena kuweza kutumika kumsogeza mwanadamu kwa Mungu, kwa sababu ya jinsi ambavyo Shetani alikuwa ameifanya dini ya kipagani iwe ndiyo dini ya ulimwengu. Lakini pia wakati wa ukamilifu wa wakati, hekalu la mwili, tunajifunza kwamba mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hekalu hili la Roho Mtakatifu ambalo Mungu alikusudia Roho wake akae ndani yake lilikuwa limefanyika makazi ya Shetani, lilikuwa limefanywa kuwa makao ya Shetani wakati ukamilifu wa wakati ulipokuwa unafika. Tunasoma katika ukurasa wa 36 aya 3, Tumaini la Vizazi Vyote, miili ya wanadamu iliyofanywa kwa ajili ya makao ya Mungu ilikuwa makao ya mapepo. Hisia, mishipa ya fahamu, shauku, viungo vya mwanadamu vilifanyishwa kazi na nguvu za giza katika kuendekeza tamaa mbaya kabisa. Chapa yenyewe ya mapepo iliwekwa kwenye nyuso za wanadamu. Nyuso za wanadamu ziliakisi usemi wa majeshi ya uovu ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo wanadamu walikuwa wametawaliwa vibaya mno na mapepo, kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wakisema, kwa jinsi walivyokuwa wakihisi na kutenda, iliwakilisha jinsi ambavyo wamejawa na idadi kubwa ya mapepo katika maisha yao. Na hata tunaona upinzani wote ambao viongozi na taifa la Yuda liliokuwa nao juu ya Yesu Kristo ilikuwa ni kiwakilishi cha vile ambavyo walikuwa wametawaliwa akili zao, walikuwa wametawaliwa hisia zao, na vile ambavyo mapepo yalikuwa yakiwaendesha, hata wasione kazi nzuri ambayo Mwokozi alikuwa anaifanya, waone tu makosa na waone kwamba kwa makosa yalivyokuwa makubwa kulingana na jinsi mapepo yalivyokuwa yanayakuza, afae kwa ajili ya kufa na sio kuishi. Lakini pia kulikuwa na jambo jingine la hatari zaidi wakati ukamilifu wa wakati unafika. Dhambi ilikuwa imefanyika kama sayansi, yaani watu walikuwa wabunifu na wajuzi katika kutenda dhambi, kama ambavyo tunaona katika nyakati zetu. Watu wanabuni na kutenda dhambi kila siku. Kila siku dhambi mpya zinaingia kanisani, kila siku uasi mpya unaingia kanisani, kila siku dunia inazidi kuongeza katika vipimo vyake vya uasi. Kila siku dunia inabuni namna mpya na mbaya zaidi ya kuweza kudhalilisha utu, kuharibu picha ya Mungu katika ubinadamu. Tunasoma katika ukurasa wa 37 aya ya kwanza, dhambi ilikuwa imekuwa sayansi na uovu uliwekwa wakfu kama sehemu ya dini. Uasi ulikuwa umekita mizizi yake ndani kabisa ya moyo, na uadui wa mwanadamu ulikuwa mkali zaidi dhidi ya mbingu. Ilionyeshwa mbele ya ulimwengu kwamba mbali na Mungu ubinadamu haungeweza kuinuliwa. Kipengele kipya cha maisha na nguvu lazima kiingizwe na yeye aliyeufanya ulimwengu. Ulimwengu ulikuwa umeoza kiasi kwamba watu walikuwa wakibuni na kutengeneza kila wakati namna nzuri za kuweza kutenda dhambi, kama ambavyo siku hizi watu wanafanya. Watu wanaasi sheria ya Mungu, watu wanaasi maagizo ya Mungu, lakini kwa visingizio ambavyo vimebuniwa kwa namna nzuri kiasi kwamba wale ambao wanaweza wakaona kama huu ni uasi kamili ni wachache. Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa sababu sasa tupo katika nyakati za mwisho Na muda si mrefu Yesu Kristo atakuja. Tunapaswa tuinue vichwa vyetu, tuwe macho. Lakini pia nini ambacho malimwengu mengine yalipokuwa yakitazama uasi huu, uozo huu unaoendelea duniani, yalichokuwa yakikitarajia? Tunasoma katika ukurasa wa 36 aya ya 3 na 37 aya ya 2. Udanganyifu wa dhambi ulikuwa umefika viwango vyake vya juu kabisa. Mawakala wote wa kudhoofisha roho za watu walikuwa wamewekwa kazini. Kwa shauku kubwa, malimwengu ambayo hayakuanguka walikuwa wakitazama kuona Yehova akiinuka na kufagilia mbali wakaaji wa dunia. Kwa hiyo malimwengu ambayo hayakuanguka dhambini, hakuna kitu kingine ambacho walikuwa wanatarajia kingeweza kufanyika kwa jinsi ambapo dunia ilikuwa imeoza, zaidi ya kuwafagilia wanadamu wote katika maangamizi kama ilivyofanyika wakati wa gharika, kwa sababu walikuwa wakitazama hawaoni kama kuna namna ulimwengu unaweza ukasalimika kwa jinsi dhambi zilivyokuwa zimeozesha ulimwengu. Yaani nguvu zote za muovu na majeshi yake yote yalikuwa kazini ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kama ambavyo tunaona katika nyakati zetu tunazoishi, kuna namna tunaenenda na kutenda na kuishi kiasi kwamba tukichukuliwa tuliopo kanisani tukawekwa katikati ya ulimwengu, tunakuwa sawasawa nao kiasi kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza ikaonekana kinatutenganisha. Na tunasoma kuhusu nyakati zetu za mwisho, jambo hili hili litajirudia katika Ufunuo sura ya 13 fungu la 7, la 8, la 16 na la 17. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa katika nyakati za Yesu kuja mara ya kwanza, ndivyo itakavyokuwa katika nyakati za kuja Yesu mara ya pili. Shetani atafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Itaonekana kana kwamba dini yake imesambaa kila wakati, na atapewa uwezo juu ya kila lugha, taifa na jamaa. Ataunganisha mataifa na kabila na jamaa zote kwa pamoja, kama alivyofanya wakati wa ujio wa Yesu mara ya kwanza. Aliweza kuwaunganisha wote katika dini moja, katika lugha moja, na wote wakawa wanasema usemi mmoja, na wote wanaabudu katika yeye, hata wale ambao walikuwa wameitwa kwa jina la Mungu. Ndivyo atakapofanya pia katika nyakati za mwisho. Atawafanya matajiri na maskini, wakubwa kwa wadogo, naye atawafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa hiyo tunaona nyakati za mwisho jambo hili litajirudia, na ataweka vigezo na masharti. Ili uweze kuuza au kununua, lazima uweze kudhihirisha kwamba unamkubali yeye na ibada yake, aidha kupitia jinsi ambavyo unafikiria, jinsi unavyotafakari, jinsi unavyoenenda, au katika utendaji wako, kwa maana ya chapa katika mikono yako, jinsi ambavyo unatenda, jinsi ambavyo unafanya mambo yako. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanadai kwamba wanamwabudu Mungu, lakini katika utendaji wao, katika jinsi walivyokuwa wanaiendesha ibada, walikuwa wanatoa ibada kwa shetani. Na pale mbele wakati wanafanya huduma walikuwa ni kana kwamba waigizaji wanapokuwa mbele ya kamera ili kuweza kutengeneza michezo yao ya kuigiza. Lakini pamoja na uozo huu, pamoja na hatari zote, pamoja na ubaya wote ambao ulikuwa umesambaa duniani, bado Mungu alikuwa na wachaji wake wachache, kama ambavyo fungu la 8 linamalizia la Ufunuo 13 kwamba isipokuwa wale ambao wameandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo dunia yote ilizama katika uovu, lakini wachache ndio watakaobaki, kiasi kwamba mwandishi wa kitabu cha Ufunuo alipoangalia ilikuwa ni kana kwamba dunia yote imeanguka dhambini. Ndivyo ambavyo pia ilikuwa katika nyakati za Wayahudi wakati wa Yesu kuzaliwa ulipokuwa unafika. Watu karibia wote walikuwa wameshakuwa waasi, walikuwa upande wa muovu wakifanya ibada yake kwa moyo mmoja. Tunasoma kwa habari ya hawa wachache katika Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, ukurasa wa 33 aya ya kwanza. Nje ya taifa la Kiyahudi kulikuwa na watu waliotabiri kutokea kwa mwalimu wa kiungu.
Watu hao walikuwa wakitafuta ukweli na kwao roho ya uvuvio ilitolewa. Mmoja baada ya mwingine, kama nyota katika mbingu zilizotiwa giza, walimu hao walikuwa wakiibuka. Maneno yao ya unabii yalikuwa yamewasha tumaini katika mioyo ya maelfu ya watu wa mataifa. Kwa hiyo katika mataifa ambapo Wayahudi walikuwa wakiona kwamba ni wapagani wasiofaa, wasiostahili, kulikuwepo na watu waliokuwa wakimtafuta Mungu kweli kweli, na kwa hawa roho ya uvuvio, roho ya unabii iliweza kuwekwa, na walikuwa wakitabiri, wakifundisha, na maneno yao yalikuwa yakiwasha moto, yakitia tumaini katika mataifa mengi ambayo yalikuwa sio ya Kiyahudi. Na katika sura za mbele tutakwenda kuona jinsi ambavyo baadhi ya kundi la hawa watu wa mataifa ambao walikuwa wakimcha Mungu walivyoweza kuona na kutambua dalili ya ujio wa Yesu Kristo, wakati taifa la Kiyahudi wakiwa wamelala hawatambui hata kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Na tunasoma pia ukurasa wa 34 aya ya pili kwamba miongoni mwa Wayahudi bado kulikuwa na nafsi zilizo imara, wazao wa ukoo mtakatifu ambao kupitia kwao ujuzi wa Mungu ulikuwa umehifadhiwa. Hawa walikuwa wangali wakingojea tumaini la ahadi waliopewa baba zetu. Waliimarisha imani yao kwa kukaa juu ya uhakikisho uliotolewa kupitia Musa: Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Matendo 3 fungu la 22. Kwa hiyo pia nje ya watu wa mataifa, lakini pia hata katika taifa la Wayahudi walikuwepo watu wachache ambao walikuwa wakishikilia bado ile ahadi ambayo Musa alikuwa ameitoa kwa wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba atakuja nabii aliye kama yeye na wao wanapaswa kumsikiliza. Kwa hiyo bado alikuwa anaendelea kushikilia ahadi ya tumaini la ujio wake. Kwa hiyo kama vile ambavyo watu walikuwa wamepoteza tumaini, vile ambavyo watu walikuwa wamepoteza imani na watu wameamua kugeukia ibada ambayo wao inawatia moyo na kuwafariji zaidi, ndivyo pia itakavyokuwa katika nyakati zetu, na ndivyo tunavyoona mambo yanavyoendelea huko ulimwenguni. Na hii ilitabiriwa pia katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3, tukisoma fungu la 3 hadi la 7 inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Wakati wa Yesu kuja utakapokuwa umekaribia, wataibuka watu wenye kudhihaki kwamba ninyi mnaamini kwamba Yesu atakuja, mbona hizi zimekuwa ni kama historia tangu miaka na miaka na enzi na enzi, wazazi wetu wamekuja wameondoka, mbona Yesu haji? Lakini saa na wakati ambao hatujui, tukiwa tunaona kwamba mambo yako sawa, mwana wa Adamu atakuja na kwetu tutakuwa kama ametuvamia, atakuwa kama mwizi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuamka. Nakwenda kumalizia na ukurasa wa 37 aya ya 3 na aya ya pili na aya ya 3, ambayo kile ambacho Bwana aliamua kukifanya kwa ajili ya hao watakatifu wachache. Katika hatari ile ile shetani alipoonekana kuwa karibu kushinda, mwana wa Mungu alikuja na ubalozi wa neema ya Mungu. Katika kila enzi, katika kila saa, upendo wa Mungu ulikuwa ukidhihirishwa kwa jamii iliyoanguka. Licha ya upotovu wa wanadamu, ishara za neema zilikuwa zimeonyeshwa kila mara. Na wakati utimilifu wa wakati ulipofika, uungu ulitukuzwa kwa kumimina juu ya ulimwengu mafuriko ya neema na uponyaji ambao hautaweza kuzuiliwa au kuondolewa hadi mpango wa wokovu utakapotimizwa. Na katika aya ya 3 tunasoma Shetani alikuwa anafurahi kwamba alikuwa amefaulu kuidhalilisha sura ya Mungu katika wanadamu.
Kisha Yesu akaja kurejesha ndani ya wanadamu sura ya muumbaji wake. Hakuna isipokuwa Kristo awezaye kutengeneza upya tabia ambayo imeharibiwa na dhambi. Alikuja kufukuza mapepo yaliyokuwa yametawala ufahamu. Alikuja ili kutuinua kutoka mavumbini, kujenga upya tabia iliyoharibiwa kufuatana na kielelezo cha tabia yake ya uungu na kuifanya kuwa nzuri kwa utukufu wake mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alikuja kuyafukuza mapepo ambayo yalitawala ufahamu wa wanadamu, na pia atakuja kwa ajili ya kufanya kazi yake ya kuisafisha dunia hii dhidi ya uchafu na uovu wote mara ya pili, na dalili zote zinaonyesha kwamba yu mlangoni. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujiandae. Siku hizi watu wamekuwa wagumu kuelewa, hasa hasa masuala ya wokovu. Watu wamekuwa wagumu kufanyia kazi hasa hasa masuala ya wokovu. Watu wamekuwa wagumu kufikiria. Watu wengi hawatumii akili zao vizuri, wanatawaliwa vibaya mno na mapepo na hawajui kwamba wanatawaliwa na haya mapepo. Watu hatupendi kusoma neno, watu hawatupendi kufanya maombi, hatupendi kutenga muda kwa ajili ya kujifunza ukweli, hatutaki kutenga muda kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wengine, hatuna muda wa kuweza kusikiliza mahubiri ya neno la Mungu, lakini tuna muda wa kufanya kila kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kuangalia vichekesho, kuangalia movie, kuangalia burudani ambazo Mungu amezikemea, kwa kufuatilia trendi za huko ulimwenguni, wasanii wa duniani, waigizaji wa huko mitaani wanafanya nini, nini ambacho waovu wanafanya, vyote hivyo tuko updated navyo, yani tupo katika trend. Kila kitu kinachoendelea tunakijua katika ulimwengu, lakini vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho na zile dalili za ujio wa Yesu zilizopaswa kutuamsha, tumelala na hatuna habari nazo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuamka usingizini, tuache kulala, tusikilize sauti yake inaponena pamoja nasi na tuchukue hatua za kuweza kubadilisha maisha yetu. Basi hali iliyokuwepo katika nyakati za utimilifu wa wakati ndiyo hali itakayokuwepo katika ukamilifu wa wakati wa Yesu kuja mara ya pili. Ndugu yangu, rafiki yangu, na kusihi tuweze kuamka, tusiendelee kulala. Muda tulio nao sio muda wa kulala, ni muda wa kuwa macho. Mungu akubariki. Neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukaweze kuwa pamoja nawe wakati wote, katika jina la Yesu, amina.